Kweli nichukue fursa hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuwezesha wananchi wa mkoa wa Ruvuma katika eneo hili la kuimarisha miundombinu ya usafiri katika sekta ya afya. Ni jambo jema sana. Tumepata taarifa kwa mganga mkuu wa mkoa kwamba hii ni awamu ya pili ya kupokea magari haya, ambapo awamu ya kwanza tulipata baadhi ya magari kwenye halmashauri zetu, lakini leo tumeongezewa magari. Na kwa maana hiyo walau kila halmashauri ina magari ya kubebea wagonjwa, lakini pia tumepata magari kwa ajili ya shughuli za kiutawala, na hii yote ni katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama hivi leo nimeshuhudia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, mkuu wa mkoa akikabidhi haya magari kwa wakuu wa wilaya na kutoa maelekezo ya namna ya kusimamia na uendeshaji wa haya magari na namna ya utunzaji wa haya magari. Na sisi kama chama tutaendelea kufuatilia kuona namna ambavyo utunzaji wa magari haya na matumizi sahihi ya magari haya unafanyika, ili wananchi wajisikie kwamba wanayo serikali ambayo inajali maisha ya watu. Wananchi wanatambua serikali yao inajali maisha ya watu, na ndio maana magari haya ni katika kutambua maisha ya watu yanatakiwa yaende katika utaratibu wa kuwasaidia wao wenyewe, na hizi kwa ujumla ni kodi zao. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Ruvuma wananufaika na kodi ambazo wanazitoa. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa wananchi kuendelea kulipa kodi. Swala la kodi ambazo zinalipwa na ndiyo matokeo yake yanarejeshwa katika kupata huduma.